Changamoto yangu ni ya binafsi. Hii changamoto ni ya toka mwaka 2020. Changamoto hii inahusu deni kubwa la bili, na hili kwa upande wangu naona limechangizwa na mamlaka yenyewe DAWASA, kwa sababu wakati nakwenda kuandikisha akaunti ya mita yangu nikashtukia tena kwamba ya akaunti ile tumepewa watu wawili kwa pamoja. Mimi napokea bili nalipa, mwezi unaofuata nakuta negative kwamba nadai mimi DAWASA. Tumeenda nikawa sipati bili tena. Hatua ya pili ni kutosoma mita na kuleta ankara. Yaani kwa kipindi kirefu sana hawakusoma mita na hawakunipa ankara. Wamekuja kunishtukiza na bili ya milioni 3 kwa wakati mmoja, wanataka nilipe kwa wakati mmoja mara moja. Mimi ni mstaafu, sina kipato chochote sasa hivi. Halafu hii bili imechagizwa na ubovu wa miundombinu. Hii mita ilikuwa kichochoroni nyumbani, nyumba tofauti na kwangu mimi, ikawa inavuja kidogo kidogo, na kwa sababu walikuwa hawaji hata kusoma mita, wangegundua kwamba inavuja hii. Sasa imepelekea hiyo bili inakuwa tu. Sasa imefika mahali ili tatizo nikali address kwa utawala kwa mamlaka ya DAWASA Tabata hapa. Hiyo 2020 nikaandika barua nikaelezea, wakaniahidi kwamba bwana, kwa sababu tatizo hili tumeshuhudia kwamba mita ilikuwa inavuja, kuna utaratibu kwamba tutakupunguzia nani 30%, hizo nyingine utalipa. Nikasubiria, sikuona kitu chochote. Nikaendelea kupunguza lile deni, nimelipunguza sasa hivi nimeshapunguza zaidi ya milioni 1. Nikitegemea kwamba watanifikiria. 2022 nikakumbushia tena, hakuna kitu. Mpaka sasa hivi wamefikia hatua mwezi wa pili wamenikatia huduma. Maji ni uhai. Sasa mimi naishije bila maji? Naomba mheshimiwa uliangalia hili tatizo kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kunisaidia na kunirejeshea huduma. Asante. Nacho document. Ndio.
Hapa naomba pia nilijibie na la mzee wangu mstaafu. Amezungumza makosa wamefanya wataalamu wetu kwamba wamempa yeye analipia na kuna mtu mwingine analipia. Hayo ni makosa yetu sisi. Mimi niombe, mmemkatia maji, ole kesho huyu mzee akarudishiwe maji. Sisi tunaelewana mzee wangu? Pamoja unasema una makosa DAWASA, lakini maji ya DAWASA umeyatumia kwa namna nzuri, na maana ungewapa tu taarifa kwamba bwana, mimi mbona natumia maji bure, lakini sisi ni kijana wako tupo. Mimi niombe na nitoe fair, mzee wetu mstaafu amefanya kazi kubwa, hilo deni nitalilipa mimi mwenyewe. Kwa hiyo DAWASA nipeni bili, mimi nitalipa. Wakati mwingine hizi ndo sababu za kuzibeba, mimi naomba nizibebe sababu za mzee wangu.